Nikhola makhono hasi nde yakhola nde.
Lakini yani wimamo notibikha.
Kabisa nikhola makhono chini kabisa sionekani hapo. Futi 11. Futi 11.
Na walichimba murram ama ni mawe?
Murram ano ni khundulo.
Ano wasomanya kwamo.
Ano ni khundulo. Silwakhola hasi. Silwakhola hasi. Ano ni khundulo. Lakini katikati alili futi 11 katikati. Nakhwakho wemani umenye inyanga omukhongo. Bandu ba media bamukhonye makhuwa kano chila bamanyi khutangasia mu
Majina ni Anselmo Odhiambo.
Seboda salui.
Ilikuwa kitu saa 6:30. Kuna mtoto alikuwa anatoka shule na mwenzake akakuja kwa nyumba akaniambia Manua ameanguka kwa maji. Wakati aliniambia Manua ameanguka kwa maji, nikatoka mbio. Nilipofika mahali kile kisima kiko, niliona bag ya vitabu kining'inia juu. Mtoto mwenyewe alikuwa ashazama. Sasa vile alikuwa ameshazama, nikaambia kijana Josephat, alikuwa anachimba mawe. Kamwambia, "Josephat, njoo, naonekana kuna mtoto hapa chini." Josephat akaingia ndani ya maji. Kati alipoingia ndani ya maji, akainua mtoto. Vile aliinua mtoto akanipatia. Na mimi nikachukua huyo mtoto nikaweka kando ya hiyo kisima. Ndio tukaanza kuita wenzetu.
Mimi kwa jina wananiita Eunice Ouma. Mimi ni mamake mtoto. Ni mtoto wa Marukwa, wa nini, mwenjangu. Ilikuwa saa 7 kamili. Nilikuwa nimesimama pale. Nikaona watoto wakikimbia. Watoto walipokimbia nikashindwa shida ni nini. Saa kidogo nikasikia mwenjangu akilia, kwenda nikakuja kumuuliza nini mbaya. Kaniambia ati Chiboi, tumezoea kuita huyo mtoto ati Chiboi. Ati Chiboi amekufa. Nikashindwa Chiboi naye amekufa vipi? Na mtoto ameenda kwa shule. Masaa ya lunch hiyo tunatarajia mtoto kurudi, ati wanasema Chiboi amekufa. Mimi nikamwambia hapana, usilie, mama yake alikuwa amelala kwa matanga huko. Huyo alikuwa mwenjangu. Tukakimbia mbio tukafika huko. Kufika hapo kwa boko, tukapata hapo shimo iko ya murram hapo, walichimba hapo, mtoto kweli, tumepata mtoto ametoa, mtoto amekufa. Sikufurahia, ilikuwa ya uchungu. Mimi nilikuwa nadhania ati mtoto ameanguka tu, pengine tutampata tumpeleke hosi. Sasa hiyo ndi nimeenda nikaona hiyo, nikabaki na huzuni mpaka saa hii. Hata imenishinda ati nitaongea aje, hata imetushinda tutaambia aje wazee wetu. Kwa jina hayuko kama baba Chiboi hayuko, mama Chiboi pia alikuwa hakuna. Sasa yeye anatuuliza ati mtoto imekuwa aje, tukimuelezea hivyo na yeye haelewi.
Majina yake kamili alafu na miaka yake.
Majina yake ni Manuel Wanjala, ako na miaka 6.
Grade ya?
Grade 1.
So kwa wale ambao wanaacha mashimo wazi unawaambia nini?
Nawaambia hiyo mashimo wajaribu wasibe. Kwa ajili imetuletea uchungu sana. Heri kama umegonjesha mtoto ni sawa, lakini mtoto vile amekufa tu ghafla hivyo, kwa sisi tumepata pengo kubwa sana. Tafadhali kama wanachimba hapo murram wakitoa, serikali kama inatusikiliza, ijaribu ishibe hiyo shimo.
Jina naitwa Teacher Belinda. Mimi ndio mwalimu wake Emmanuel Wanjala. It's so painful to me. Nilikuwa nimerelease watoto saa 6 waende nyumbani, tulimaliza mtihani. So watoto walikuwa wanaruhusiwa waende nyumbani because tumemaliza mtihani, waende wapumzike, at least wachezecheze instead ya kucheza kwa shule. To surprise, nilikuwa nimetoka najitayarisha, nilikuwa naenda maombi huko Kisumu. Kufika, before nifike Matayos, kuna mzazi mmoja alinipigia simu ati my son amekufa kwa maji. Nikamwambia hapana, acha mchezo. So sikuwa nimejua ni serious. So kuturn pikipiki kurudi, nikapata Emmanuel ati amekufa. Nikauliza, why? Why? Na mbona inafanyika saa hii? Na ni mapema gani? It's so painful to me. Sijui hata ni face mzazi wake aje, because mamake ni rafiki yangu sana. Alinipea mtoto nifunze, na kama hata ni shetani yenye inavuta mtoto, hata kama ni barabara, hata kama ni MCA, ajaribu aunde barabara. Hiyo ni hayo tu. Mungu azidi tu kusaidia familia.
Na we'll stand with Mama Emmanuel. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Violet Nanzala Nyongesa, nikiwa village wa Kadeki B, Mabunge sub location na Sewa location. Ilikuwa mwendo wa saa 8 na dakika 20 nilipigiwa simu na assistant chief wa Buyama sub location akiniuliza ya kwamba ni nini imefanyika huko kwako, nasikia mtu ameanguka kwa mto huko chini kwako huko. Kidogo nikasikia nduru, mtu anapiga nduru akipita. Nikamfuata mbio kujua ni nini imetendeka. Kufikia huyo mtu nikamuuliza ni nini imefanyika, akaniambia mtoto wa Slaus Ojwang ameanguka kwa maji pale kurale penye wanachimbanga mawe. Kweli nilipokimbia kufika pale nilipata mtoto ameshatolewa amewekwa kando. Ndiposa ninasema ya kwamba haki itendeke kwa yule mtu mwenye alichimba mawe maramu akatoa hapo, ndiposa hiyo shimo ikafika kiwango ambacho kikomo. Ni hayo tu, asanteni.